Mzee wetu Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana na wageni wote mliomuitikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadhara yetu hii ya Almadrasatu Tadhamun ya mwaka wetu huu 1445 sawa 2023 miladia, ambayo imeasisiwa zamani na wazee wetu wakina Sheikh Said Abdul Qadir Junaidi wakati ule wakiwa na mtoto wao Ustadh Alhadi bin Umar rahimahumullahu ta'ala ajma'in. Nimesimama kwa tamko fupi la makaribisho. Ada yetu tunaianza hadhara hii mapema mubasharatan baada salati al-isha kama tunavyoona, na inapofika wakati huu, kwa vile wengi sasa tunakuwa tushahudhuria, basi husimama kwa ajili ya kuwakaribisha. Neno langu fupi, karibuni katika kiwanja cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alhamdulillah, kama inavyokuwa miaka yote, shughuli yetu haifiki wala haipituki saa 6, na kama mnavyoona mpaka sasa tushasoma milango mitatu, tushasikiza kasida tatu. Kilichobaki ni kitu kidogo sana ambacho kina thamani kubwa ya kuwasikiliza wazee wetu. Na alhamdulillah leo uwanja huu umesheheni sana. Nadhani inaweza kuwa tangu limeasisiwa jambo hili, leo ni sura ya kipekee. Tuna wageni wengi, na si wageni tu, lakini ni watu wakubwa wakiongozwa na mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana hafidhahullah. Lakini tuna wageni kutoka Mombasa, kama kawaida yetu tutawataja baadaye. Tuna wageni kutoka Tanga, tuna wageni kutoka Unguja, tuna wageni kutoka Singida, na kuna wengine wako njiani, waombee Mwenyezi Mungu, walipata matatizo wanatoka Kilwa. Mwenyezi Mungu awafikishe katika uwanja huu. Na mimi mara tu baada ya tamko hili la makaribisho, mwaka huu tumekuja na kitu kingine. Tuna wageni kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, wamekuja nusu boti, wakiongozwa na mzee wetu Sheikh Hamis bin Abdul Hamid, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Tulikuwa naye miaka iliyopita, akasema sitokuja peke yangu, akasema nitakuja na wenzangu na nitafanya cha kufanya. Mimi baada ya kuwakaribisha, niombe hadhira hii tuwakaribishe ndugu zetu hawa kutoka Kaskazini Unguja. Hichi ni Firqatul Muttabi'in, firqatu watafanya kitu ndani ya dakika 5-10 tu, lakini na hakika tutafurahi sote katika vile vionjo na mchanganyiko wa mambo kumhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neno langu, karibuni sana kwa dakika chache tutakazokaa hapa. Najua tumebanana sana, kuna watu hawawezi kukaa chini, lakini tumewakalifisha wamekaa chini. Kuna watu hawawezi kukunja miguu yao, lakini tumewaona leo wamekunja miguu, wanaumia sana. Kuna watu wagonjwa. Mzee wangu jana wakati nakwenda kumwambia na kumkumbusha jambo hili, Mufti akasema mimi naumwa, nimeshindwa hata kwenda Misri, naumwa, lakini nitakuja. Nikamwambia aliyokuvuta ni Ustadhi Alhadi Omar Kawambwa, mwenzio hayupo. Huu ni mwaka wa pili anaikosa hadhara hii, lakini yeye ndo alofanya usende Masri. Kwa hiyo yupo hapo, hatuwezi kumkalifisha akakaa muda mrefu. Lakini na wengi wameniambia nimekuja na umwa. Mmoja ananiambia nina pressure kali, lakini nimekuja nipone hapa. Kuna mmoja ameniambia mimi nimekuja nimemwacha mke wangu kapata wazimu hivi sasa hivi, lakini kwa yanayopatikana katika hadhara hiyo mimi nimekuja na hakika nikirudi nitamkuta na akili timamu. Semeni inshallah. Sidhani jumui hii ikawakosa mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi sirefushi, niwaombe tuvumiliane kwa dakika chache sana, tutainuka kwa sababu baada ya hapa, kama tunavyojua, mara nyingi tunaanza safari ya kwenda Lushoto kwa Said Hussein bin Ahmad Al-Badawi Jamalul na Mufti alikuwa anakwenda huko, akasema yeye kwa hali yake hatokwenda, ila mimi niende. Kwa hiyo inatakiwa saa 6 mimi nianze niingie barabarani kwenda Lushoto inshallah. Mwalimu Hamis, mimi nishawakaribisha wageni, nisiwachukulie muda mrefu. Tuombe ndugu zetu wa kaskazini, imekwenda vipaza sauti kule, watu wote tutulie, tusikize dakika 10 tu wafanye wakuifanya, kisha hadhara itarudi huku tena. Karibuni sana inshallah.
Njoo.